Ganacsatada suqa Garisa ayaa hadda doonaya in la kala diro guddiga suuqaasi oo ay ku eedeeyeen musuq maasuq, maamul xumo. Ganacsatada suqa Garisa oo subaxnimadii Khamiista ee toddobaadkii hore la burburiyey ayaa hadda doonaya in si deg deg ah loo kala diro ururka suuqa oo ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo inay leexsadaan dhaqaalihii iyo agabkii loogu talagalay. Dabka ka kacay suuqaasi oo lagu magacaabo Suuq Mugdi ayaa saameeyey in ka badan 500 oo qof oo goobahaasi ku ganacsan jiray. Sababta lama xaqiijinin. Qaar ayaa sheegaya in si ula kac ah loo bilaabay, qaar kalena waxay ku eedeeyeen cillad koronto oo ka dhacday mid ka mid ah dukaamada. Ganacsatada oo saxaafadda kula hadlay suuqa ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda siyaasiyiinta iyo dadka jecel inay joojiyaan wixii kaalmo ah ay u soo marinayaan ururka inta laga dhisayo mid cusub.
Tunaomba president atuokoe. Ya pili, asiumpe mtu yoyote ile kitu anataka kutupatia sisi wa Kenya. Kwa ajili hatuna komiti, lakini tukijaliwa na Mungu tukuwa na uwezo tutajijengea komiti ambaye anaweza kutufaa sisi wenyewe kwa watu wa soko. Naye tunaomba president atutengenezee sisi kamera ile inaweza ona shida ya soko. Kwa ajili inachomeka, hatujui mwenye aliyochoma. Lakini akituwekea kwa sisi kamera, angalau hata angeonekana mwenye alitenda hii matendo. Sasa tunaomba president, tunaomba president, tunaomba president. Sisi wa mama ni wale anatarajia kura kutoka kwao. Sisi ni mama kama mama yake aliyozaa. Mnaona? Sasa tunahitaji atusaidie na atuokoe na atupatie ile ambaye ametuchorea, apatie watu wa soko. Kila mtu ana simu. Hata akiwekewa kwa simu yake angalau ndio tupate majengo. Unajua hata Wasomali wasemanga mwenye ana makao ndio apatanga riziki. Sasa kama tuna majengo ambaye tumekaa mahali ya kuuzia, kujitafutia riziki, si neno. Hata mamvuli nyewe hatuna leo. Hata mamvuli nyewe ya kujizuia jua hatuna.
Haki hapa tukipatiwa msaada, wale machama ndo wanakula ile kitu. Watu wengine wanatumia, wengine sisi kama tumeumia hatujapata kitu. Tunaomba serikali tusaidie tupate haki yetu. Juu hii soko machama ndo wametusumbua. Ukipatiwa kitu wachama ndo wanachukua, sisi wenye tumeathirika hatujafikiwa na chochote. Tunaomba mtusaidie sana. Ningetaka tubadilishiwe machama ama hata tusikuwe na chairman kwa hii soko. Juu chairman ndo wanafaidika kupitia sisi. Na komiti yote hatutaki. Komiti ndo wanakula pesa zetu, msaada yetu yenye inakuja makomiti ndo wanakula. Hatupati kitu, sisi tumehangaika kwa hii soko. Na mimi kwanza nimekaa kwa hii soko karibu miaka 20. Hii shida ya moto ni kila baada ya election tunachomewa. Wanasiasa ndo wanapitia kutuchomea hii soko. Wanatuma watu watuchomee sababu ya siasa. Ukiona mtu fulani hatakikani ndo wanachoma.
Tunajua serikali anatusaidia kila wakati, lakini shida yetu kubwa hatufiki, hakuna mama ambaye kwa hapa anafika kitu hata shilingi moja. Kwa hiyo tunataka sisi tumekubali wananchi tumekutana mahali moja. Hii komiti jana wakati ambaye alikuja governor alisema hiyo komiti kama iko hivyo sisi hatuwezi peana kitu, mkutane nyinyi wenyewe mjitayarishe, yani ile venye nyinyi mtafanya ndio nikujie, sitapeana komiti pesa yenu na wala ile masaida ambayo inatoa kila mali. Sisi hatutaki komiti na tumekataa, tumekombeleni hiyo wanawake imechomeka, tumekataa hiyo komiti, tunaficha. Mimi ndo mmoja wao. Tunataka tuko na komiti zingine sisi tutafute hii mbeleni, tufunje, tujue maslaha ya wananchi. Hii kina mama wako na watoto wengi sana ambaye zinasoma shule hapa na hakuna, na sasa tumekuwa refugee. Sisi tuko wa Kenya. Mimi kwangu si Ethiopia wala Somalia wala Uganda, tuko Kenya. Ni lazima tutafute haki yetu na ile njia ambayo inapita hiyo watu ambaye anaogopa Mungu, hata kama ni nywele ngumu, kama ni wa Somali, sisi tunataka tushikane mkono, wala Wakamba sisemi wala Wasomali sisemi, sisi tuko mahali moja. Wakikuyu tunajua ni mandugu zetu, Wangaba tunajua ni mandugu zetu, na hapa hii soko mimi najua kila kitanda. Asubuhi naenda na vitabu, nasimama kila mwanamke, namleteanga viazi na nyanya, jioni naambianga nipatieni pesa. Najua kila mwanamke na ananipatianga.
Hii soko hakuna barabara ambayo inapitiwa. Ile Kanjo anajua list ya hii soko anajulikana yote. Ukitaka serikali itafute watu ipatiwe kila mali irada ambayo iletee kwa kitanda yake, aende kwa Kanjo achukue hiyo list ya Kanjo. Hii dunia imechanuka, hiko system bana. Watu sahi hapo kaunti akiandika watu Madenge, kila mtu pesa yake inaangukia kwa bank. Watu yote ambaye inatakana imsaidie wananchi, muende kila mtu aende akatafute huko Kanjo, atafute kila mtu hapo jina yake. Mjua hapa iko vitu viwili, iko wenye nyumba na wenye ambaye wamekondishwa. Wenye wamekondisha mali yao yote imechomeka.
Ile hasara tulipata kenye tunaletewa na serikali ama mtu yote ambaye usaidizi kutoka kila wapi ikifika haitufikii. Sasa ile muombe yetu sana, tunataka wale wa komiti yetu ambaye sasa tutawachagua, si wale wa mbeleni kama huyu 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 tunajuana, ambaye anajua kila mama pahali anakaa. Na watu waliathirika, lakini hasara ni tofauti. Kuna watu wameathirika sana na kuna at least hasara yao ni wadogo. Sasa tunajua vile sasa hiyo pengine hiyo usaidizi ikikuja, sisi ndio tunajipanga. Sisi watu wa soko ambaye tunajuana na tunajua kila mama ama kila kijana ile hasara amewafikia. Tunaona hawa ndio watatupangia, ndio sasa pengine tukisaidika hawa tutapangia, tutaki watu wengine, watu wa soko wetu wala tunakaa hapo pamoja. Baada hiyo soko ikijengeka, tunataka ongat ambaye sisi na serikali tunasaidiana, tunawalipa, ambaye anapatiwa bunduki, anapatiwa pingo. Baada saa ikifika baada saa 5 ikiona kitu anapita wanashika, wanangoja na serikali. Hatutaki mambo na nini inaitwa watchman. Hatunga ambaye wanapatiwa bunduki na serikali, sisi na serikali tushikane. Komiti hatutaki, hatutaki. Yao ni hiyo, yangu ni hiyo.